Tuhudumie, tuko tayari kusikia kutoka kwa Bwana. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Ukiwa bado umesimama, nitaomba kwa ufupi alafu tutaendelea. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu uweza na nguvu zako nyingi. Wewe ni Mungu mwaminifu tena usiku wa leo. Wanao Baba, tumekuja mbele zako. Sisi ni kondoo kwenye malisho yako. Asante kwa sababu Bwana hatutatoka mahali hapa kama tulivyoingia. Siku wa leo tunaita nguvu nyingi za Roho Mtakatifu zikatufunike, maana Mungu umekusudia kwa juma hili la WWK uhusike na maisha yetu kwa namna ya kipekee. E Bwana Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa sababu weza na nguvu zako zitamgusa kila mmoja wetu. Jioni ya leo ni jioni ambayo Mungu anakwenda kubadilisha hatima zetu. Asante kwa sababu usiku wa leo unakwenda kutuendesha mahali petu palipoinuka. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, utaifanya miguu yetu kuwa kama miguu ya kulungu. E Bwana wa utukufu, na kila mmoja mahali hapa atauona wokovu wako. Ni katika jina la Yesu ninajiweka mikononi mwako nikijua mimi ni chombo tu. Kile ambacho Mungu umekikusudia hakitaanguka chini. Sawa sawa na neno lako katika Wafalme wa Pili sura ya 10 mstari wa 10, halitaanguka chini lolote lililo na neno la Mungu. Asante kwa sababu neno lako ni amini na kweli. Neno lako liko hai usiku wa leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Haleluya, tunaweza tukakaa. Haleluya. Amen. Basi tunamshukuru Mungu ambaye kwa wiki hii kwa kweli tumesikia toka kwa Bwana, tumekula, tumekunywa. Amen. Mungu alituandalia meza na maisha yetu ya kiroho yamesaidika sana. Haleluya. Haya mengine tuliyopata usiku wa leo ni mwendelezo tu wa kile ambacho Mungu amekuwa akisema nasi tangu tulipoanza. Haleluya. Tutakuwa tuna ujumbe sio mrefu sana, lakini tutapata wakati huo ujumbe utatuongoza. Tutapata wakati wa sisi kumlingana Bwana. Haleluya. Tutapata wakati pia sisi wa kuombeana. Amen. Kwa sababu kuna mahali fulani neno la Mungu litatupa ufahamu. Kama unaandika, basi ujumbe wetu unasema niletee Naivera. Baba, nakushukuru sana. Sasa hivi naweza nikatofautisha nikajua huu ujumbe wangu unaangukia wapi. Nilikuwa naendaga ovyo ovyo, lakini baba amenisaidia kwamba hiki kinakaa hivi, hiki kinakaa hivi mpaka nasikia raha. Haleluya. Mwambie mwenzako niletee Naivera. Jamani, huo ujumbe ni wa Kiswahili eh? Sijatumia Kiha wala Kigogo wala Kinyakyusa wala Kihaya. Niletee Naivera. Tamka tena kwa mara nyingine, niletee Naivera. Haleluya. Kwa ujumbe huu mfupi, Mungu anakusudia kila unayenisikia mahali hapa, kuna nafasi ambayo mbingu zimekuwa zikikutazama wewe ufanye. Haleluya.
Umekuwa ukitazamwa wewe ufanye, lakini kwa bahati mbaya sana kuna mambo shetani alifanikiwa tukanyong'onyea, tukanyong'onyea, alafu mpaka tukanusurika kule, tukanusurika. Sasa sisi waokovu sio watu wa kunusurika. Haleluya! Sio watu wa kuponea chupu chupu. Haleluya! Tukiponywa tunapona, tukiokolewa tunaokoka. Yeremia 17:14 anasema niokoe nami nitaokoka, niponye nami nitaponyeka, nami nitapona. Haleluya, haleluya. Mungu anakusudia kwa ujumbe huu, kila mtu kuna mahali fulani ambako ulikuwa unatazamiwa usimame, uyafanye mambo yanayokupasa kuyafanya, lakini kwa sababu kuyatenda, basi Mungu ameona wapi panapunguka, anatupa ujumbe kama huu unasema niletee naivera. Haleluya. Ningekuwa nimeweka mambo sawa na watu wa mitambo, nilikuwa nimetamani nikuoneshe kitu kwenye screen, ila nitakuelezea utakielewa. Mungu alimpa maelekezo mengi Musa, lakini katika maelekezo aliyatoa ni kuhusu mavazi ya kikuhani. Amina. Kutoka sura ya 28 akamwelekeza shona iki, fanya na iki. Mungu anampa maelekezo Musa, akakumbuka kwamba makuhani wanasimama sana mbele za watu, sasa hawa washonee na hiki. Utaona sura ya 28 mstari wa 42 anamwambia utawashonea na suruali, utafanya na hivi. Haleluya. Katika mavazi ya yule kuhani anayehudumu kulikuwa na kitu kilichoitwa naivera. Haleluya. Iliitwa nini? Naivera. Nilitamani sana ingekuwa picha, mtu angepata picha halisi. Lakini kuhani alikuwa akivaa naivera, na kwenye naivera hapa juu kulikuwa na kifuko fulani hivi. Hicho kifuko kilikuwa kinaitwa dirii ya hukumu. Kwenye hiyo dirii ya hukumu kulikuwa kunakaa na vimawe viwili vidogo, jiwe la rangi na la mwanga. Hayo mawe yote yalikuwa yana alama ya ndio, hapana, iwasaidie kujua mapenzi ya Mungu. Yaani kama kuna mahali wanapaswa wajue waende wasiende, wakafanye vita wasifanye vita, basi kwenye dirii ya hukumu jiwe mojawapo lingetoa ishara kwamba hapa ni yes au no. Haleluya. Tunapenda kufanya mambo sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Amina. Kama utamkumbuka mtu wa mfalme Ahabu alikuwa pamoja na Yehoshafati. Mmoja alikuwa upande wa Yuda, mwingine upande wa Israeli, kwa sababu nchi iligawanyika zikawa Yuda na Israeli. Wakati wanakusudia kwenda kufanya vita, wakajuaga tunapaswa tupate neno la Bwana. Haleluya. Yehoshafati anamhoji Ahabu, anamwambia kwamba hivi hakuna mtu yote wa Mungu kwa aliyesalia tupate neno la Bwana. Yaani uhakika wa vita kwetu sio idadi ya mishale. Uhakika wa vita kwetu sio idadi ya mapanga yaliyonolewa vizuri. Uhakika wa vita sio magari ya farasi. Uhakika wa vita ni neno la Bwana. Haleluya. Na ndio maana hakikisha siku zote, kama somo tunaojifunza, shauku ya neno isiondoke. Haleluya. Hizi story nilizisoma, ninazisoma, nitazisoma. Kila ninapozisoma naona ni mpya tena, ni mpya tena, ni mpya tena, ni mpya kila asubuhi. Maombolezo ngapi ngapi hiyo? Maombolezo 3:23. Inakuwa ni mpya, ni mpya, ni mpya, ni mpya. Hakuna mtu yote wa Bwana huku Israeli kote huku, ili tukaulize neno la Bwana kwake. Haleluya. Haleluya. Wakamwambia yuko huku Bwana Mikaya bin Imla huku. Walihitaji neno la Bwana. Wanaoji, je, tupandie Ramothi Gileadi? Tukwe tuka Ramothi Gileadi. Walihitaji wapate neno la Bwana la ndio sio. Sasa huyu kuhani naye mzungumza alikuwa akivaa naivera, haikuwa ya wakati wote.
Naivera alikuwa akivaa, alikuwa ni kiashiria cha utayari wa kuhudumu mbele za Mungu. Amen. Alikuwa akivaa naivera, ilikuwa ni kiashiria cha kumtaka Mungu aingilie kati hali walizonazo. Amina. Amina. Alikuwa akiivaa naivera, anahitaji utetezi, anahitaji nguvu zile za kimungu zikaingilie kati, zikutane na mambo ambayo hawayawezi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema tena, niletee naivera. Kwa hiyo sisi leo hii tunaweza tusiwe na mavazi mengi mengi ya kikuhani yanayotaka kuonesha naona kama sisi TAG hatuna manguo maalum ya kiaskofu hivi, hata kora huku kwetu hatuzionagi, si ndio eh? Za kutoa taarifa kwetu kwamba jamani sisi ni makuhani, si ndio eh? Sasa hatuhitaji sana kushona tena ile kwa namna ya mwili, kwa sababu Mungu ameamua kutupa Roho wake Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na kile kifuko. Dirii ya hukumu ilikuwa ina kijiwe kimoja kinaitwa Urimu, kingine Thumimu. Hivyo vijiwe ndio vinasaidia kujua. Leo hii tunaye Roho wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu atatupa kujua tu mapenzi ya Mungu. Atatupa kujua mapenzi ya Mungu. Hatuwezi kuabudu hivi, hatuwezi kuomba hivi alafu ikawa bila bila. Lazima tu Mungu Roho Mtakatifu atatupa kujua yatupasayo kutenda. Haleluya. Haleluya. Sasa ujumbe unamzungumzia mtu ambaye amekutana na mambo ambayo ni magumu. Kuna mambo yako ndani ya uwezo wako, siyazungumzia hayo. Amina. Kuna mambo ni mepesi tu, hii ni kawaida ya wanadamu wote. Lakini kuna mambo ambayo unakutana nayo, na tutapata hapa shuhuda chache. Tutatoa nafasi za watu wawili watatu wa kutuambia mambo ambayo waliwahi kukutana nayo, wakasema haya kama si Mungu, yani kama si Mungu hapa hatutoki. Haleluya. Haleluya. Umewahi kukutana na mambo kama hayo, kwamba kama si Mungu kwenye hiki kitu sitoki? Nabii Daudi, okay, Mfalme Daudi, kuna mahali pamemrifaa kama nabii. Mfalme Daudi alikutana na mazingira ambayo kwa kweli pamoja na ushujaa wake wote wa kutokea tena yeye ndo alikuwa anajinadi kabisa. Zaburi 71:17, tokea ujanani umenifundisha. Zaburi 28 na Zaburi 29 anasifia uhodari wa kivita kwamba Mungu ndiye anayenifundisha mikono yangu vita kwa msaada wa Bwana. Anasema kwa msaada wa Bwana nitayafuatia vikosi vya kijeshi kwa msaada wa Bwana. Pamoja na ushujaa huo mwingi, Daudi aliwahi kukutana na mazingira ambayo ilikuwa hapo sasa ni Mungu tu. Hayo mazingira anahitaji Mungu tu. Ushujaa wake wa kivita. Jamani, Daudi hakuwahi kushindwa vita yoyote. Haleluya. Alipigana vita nyingi tokea ujanani, lakini hakushindwa vita. Amina. Akakutana na mazingira ambayo kwa hayo anahitaji tu Mungu. Haleluya. Na sisi usiku wa leo kuna mazingira kwenye maisha yetu yanamhitaji tu Mungu. Amen. Sauli kuna wakati akawaua makuhani wote. Maana alikuwa amejua hawa makuhani wote wameamua kuungana na Daudi, sina changu hapo. Akaua makuhani, akambakiza kuna mmoja mtoto wa kuhani anaitwa Abiathari. Abiathari akawa amesalia. Wakati Abiathari anakimbilia kwa Daudi, akakumbuka zana ya muhimu ya huduma ya kikuhani, nayo inaitwa naivera. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa akanyanyua na naivera akaungana na Daudi. Wakati Daudi anafika nyumbani kwake, anakuta Waamaleki wamechoma mji, hawajaishia hapo. Wamemkamata mke mkubwa na mke mdogo, mke mkubwa na mke mdogo wa mfalme Daudi. Kulikuwa na Ahinoam Myezreeli na yule Abigaili mjane wa Nabali. Muda huo alikuwa nao. Sasa tukae sawa hapa. Kuna watu wanasomaga Biblia kwa kurudi kinyume nyume. Kwa hiyo wakipata sehemu wameona Daudi kuna wake wawili, wanataka na wenyewe wakae hapa. Kumbe inawezekana. Huyu mbona anao wawili na yupo zake mbinguni? Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Amen. Muda wanamhoji Yesu kwenye Mathayo 19 kuhusu kuacha, wanaweza wakaachana, kimoa itakuwaje? Aliwaambia jambo moja tu, haikuwa hivyo tangu. Kwa hiyo kama kuna watu wowote wamewahi kutaka kutetea wake wawili, wake watatu, wake wanne, ni wao na tamaa zao, na waasisi wao wa dini na wenyewe na tamaa zao. Lakini Mungu alimfanya mtu mmoja, mtu mke na mtu, kwa hesabu za Mungu ndo zilibalance tayari. Haleluya. Haleluya. Sasa Daudi ameona mji umechomwa moto. Ya kusaidia tu ili ukaenjoy zaidi. Samueli wa kwanza sura ya 30. Samueli wa kwanza sura ya 30. Daudi amekuta mji umechomwa moto, hilo jambo lilikuwa anaweza kulibeba. Akalibeba, maana mtu wa vita wakati wote. Haleluya. Amesogea mbele akagundua na kwenye makazi yake pameshambuliwa. Akalibeba na hilo. Alipoenda mbele zaidi akagundua mke wake Ahinoam Myezreeli na Abigaili na watoto wake wote, familia yote imetekwa. Mnaliona hilo lilivyokaa? Mnaliona hivyo lilivyokaa? Hebu nikuulize swali. Ili swali liende kwa wanaume wote wenye wake. Maana mimi mke wangu nikiona tu mkaka anapiga piga simu nasema huyo naye huyo. Mbona simu? Sasa sio swala la kupigiwa simu. Mke ametekwa na watu ambao ni wabaya wabaya wabaya. Waamaleki ni watu wabaya mno. Tuko pamoja jamani, watu wa Mungu? Waamaleki mnaowajua, mpaka ikafanya litolewe tangazo la Mungu kwa Sauli, wakawaangamize kila kitu. Waliwahi kufanya ubaya mkubwa mno, ukabakia kwenye moyo wa Mungu. Walifanya ubaya mkubwa sana. Waliwavizia Waisraeli wakati wametoka kufanya tohara kwa wanaume wote. Unajua miaka kuanzia 20 wote waliopaswa waende vitani. Sasa kuna wakati ilitangazwa mbiu, ikapitishwa tohara kwa wote, watu wakiwa kwenye hali ya maumivu ya tohara, alafu wanakuja kuwavamia, kuwashambulia kivita. Unaweza ukaelewa namna wanaleta shida, si ndio eh? Hao watu wabaya walikuja wakachoma mji, alafu wakateka familia ya mfalme. Kilichotajwa na maandiko hapa, mke wake Ahinoam, Abigaili, wote wametekwa. Sasa Daudi kichwani hapo akafikiria wanafanywa mambo gani mabaya, watawaua, watawafanyaje watoto wangu, mke wangu. Ndipo Daudi akakumbuka mazingira yake, akamwambia, soma mstari sasa wa 7, inasema kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera, niletee hapa hiyo naivera. Daudi akuwa kuhani. Jamani watu wa Mungu, tunaelewana? Taratibu za kikuhani zilikuwa zimewekwa wazi. Kuhani hatoki kabila la Benjamini wala la Yu, anatokea kwenye kabila la Lawi. Maelekezo nani avae yanajulikana. Ni mara chache wafalme walivaa za namna yao, sehemu za kushangilia za nini. Lakini kwa mara ya kwanza Daudi amesoma mazingira, akasema hiki ninachokiona hapa hiki kinahitaji Mungu tu aingilie kati. Anao ushujaa wa kivita, angeweza kusema ngoja tuwafuatie hao, lakini akamwambia Abiathari, niletee naivera. Hii kesi ya mji umechoma moto, nyumba za mfalme zimechoma moto, wake zangu wote wawili wamechukuliwa. Hii kesi sio ya mimi kuandaa farasi wa vita. Hii ni kesi inamtaka Mungu. Kwa hiyo akamwita Abiathari akamwambia niletee naivera. Naivera haivaliwi na mtu ambaye sio Mlawi, ila niletee naivera. Alijua mazingira yaliyonikuta Yananitaka niyakutanishe na Mungu tu. Na ndio ishara ya kuchukua naivera ukiivaa kwamba upo tayari kwa majukumu ya kikuhani, upo tayari kwa majukumu ya kumtaka Mungu akutane na hali zako zote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka tupate shuhuda tatu kwa ufupi sana. Shuhuda tatu, ulikutana na jambo gani na liwa limekaa sawa eh? Haleluya. Jambo gani liliwahi kuwakuta mkaliona hilo mliloliona hilo halina namna nyingine? Bwana Yesu apewe sifa. Halina namna nyingine, ni Mungu tu. Hapo kama ni kinyume na taratibu na namna yote, lakini hapo linahitaji ni Mungu tu. Tunawekaga tumaini letu sana wakati mwingine kwa ujuzi wa wanadamu. Mimi nakwambia nimeshuhudia madaktari wataalamu wao wenyewe wanapingana. Yaani hali imekuwa ngumu, kila mtu anaona solution ya mwenzake sio solution. Kwamba hiki sio. Yaani wao wenyewe wenye ujuzi, wao wenyewe wanapingana. Hayo ni mazingira ambayo yanamtaka Mungu. Haleluya. Haleluya. Sisi tuliwahi kukutana na mazingira ambayo yalikaa vibaya, tukasema yani hapa jibu. Serikali ya Tanzania haina jibu. Jibu hapa inabidi tujivike naivera. Na sasa nikizungumzia kuvaa naivera, namaanisha kuchukua uamuzi wa mwisho wa kumwendea Mungu ili akutane na mambo yako. Haleluya. Haleluya. Vile vile Daudi aliposema niletee naivera, sikimbili, anajua wanazidi kwenda mbali, lakini siendi, niletee naivera. Unajua Daudi alipata jibu kwenye hilo jambo gumu sana. Mungu alimjibu siku hiyo hiyo. Amemalizana na kuvaa naivera pale, Mungu akampa majibu akasema nenda. Hana jeshi la kutosha, alienda akarudisha kila kitu. Hivi unajua jeshi kubwa limemteka mke wa kwanza na wa pili, alafu unaenda unawapata na unarudi na watu wako. Lakini huo uamuzi wake wa niletee naivera ukamaliza kila kitu. Haleluya. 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 Wakati fulani mwaka 2014 tulikuwa kwenye mazingira magumu kama familia. Tumekutwa na jambo ambalo hii niletee naivera, umekutana na swala ambalo ni mambo mawili, ufe au upone. Tunaelewana eh? Ubakiwe na kazi ulionayo au ufukuzwe. Ubakiwe na ndoa yako au ndoa isambaratike. Upate hicho unachokitamani sana au kikose. Yaani kwenye mazingira ya kuamua huku au huku, huo ni wakati wako, sio kukaa kunyong'onyea na kulia. Ni wakati wa kusema niletee naivera. Haleluya. Haleluya. Sasa tukakutana na mazingira fulani magumu sana. Mazingira ya familia yetu kwa wakati huo hayakuwa vizuri. Tumeuguza, tumeuguza, tumeuguza mpaka vyanzo vyote vimeishia huko kwenye kuuguza. Jamani, tunaelewana? Wakati tupo kwenye hali ya tunamuuguza baba wa familia, wapo safarini kuelekea India. Wamefika kwenye airport moja, sehemu ya kubadilisha ndege. Huyu mgonjwa ambaye ndio inabidi akatibiwe, hali ikawa mbaya hapo hapo, ikaonekana haiwezekaniki kusafiri. Safari ya India ikabadilishwa, akapelekwa huko huko Qatar kwenye hospitali nyingine. Alafu akiwa kwenye mazingira hayo, tukaambiwa hili shirika la ndege linamhudumia hizi wiki mbili tu, baada hapo mjiongeze wenyewe. Mtu anaenda, alikuwa wakati anaenda India kwa ajili ya kuwekewa figo. Hapo kwenye hospitali wanapima, wanasema tunaona kuna kama kisima cha maji kwenye ubongo. Tunaona wanataja vitu tofauti na kwenye faili la Muhimbili. Jamani, tunaelewana? Wakati huo mmeshatumia kila rasilimali mlionayo, mmezitumia, mmezitumia, zimeenda. Wakasema wamehudumia wiki ya kwanza, wiki ya pili, kwamba zile ofa ya shirika la ndege limeishia hapo. Unaona hayo mazingira hayo. Alafu wakasema lakini hii operation hii tunaoiona sisi ni lazima ifanyike mara moja. Sauni hayo mambo ya India, lakini tunachokiona sisi akijai kuonekana Tanzania, lazima ifanyike. I say wakafanya upasuaji ambao mtu akazilai siku 30 ana mawasiliano na dunia.
Wakati huo wote akiwa mtu anapumua, anaishi kwa mashine ya uhai, wakasema tunaleta fomu, huyu aliyesindikiza anasainishwa, maana tukiizima na sisi ndo tutajua amekufa au yuko hai. Mnaona hayo mazingira yalivyokaa? Mtu ambaye siku 30 zote hajawahi kufumbua jicho, kila kitu kinafanyika ni mashine tu. Kama kuna chakula kilienda ni mashine yenyewe imebonyezwa ikaset. Hana mawasiliano na dunia kabisa, amezirai kwa siku 30. Wanasema saini, tunaomba msaini, hii mashine haihudumii mtu mmoja, inabidi ihudumie na wengine. Muda wake kimahesabu wa kuzimwa imefika. Kwa hiyo tunakupa hapa usaini ili mashine izimwe, na wanakusakazia hapa kubonyeza ni hapa, ili sio kasema mmetulia. Mnaona hayo mazingira? Hayo ni mazingira tulikuwa kwenye uhitaji mkubwa. Mazingira yote yamekaa kwa namna ambayo hatuna jibu jingine. Wale wa kuwategemea ni wataalamu wa afya, na wenyewe unaona kabisa wanawasakazia wenyewe, nyinyi ndio utabonyeza hapa. Na ukweli ni kwamba ukigusa hiyo mashine off, kama alikuwa amekwisha kufa siku 6 ngapi, ndio mtajua hapo hapo kimya inakuwa ya moja kwa moja. Hiyo taarifa iliponijia nikasema niletee Naivera. Haleluya! Maana ilikuwa imekuja kwa wakati ili tuharibie mambo mengi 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 mengi. Nikasema niletee Naivera. Na wale ambao nilikuwa nao wakati huo tukajivika nguvu. Wakati mwingine usiogope, hata kama ni maombi ya masaa 24, wewe afanye hivyo hivyo tu. Maana Daudi alipovaa Naivera, alipoanza kuomba jibu likaja, wafuatie, wafuatie, wafuatie. Mungu alikuwa anataka akikuokoa, unaokoka, sio kwa kunusurika. Mungu hakutaka Daudi amfuate Ahinoam na Abigaili akuta wametendewa vibaya au wameuawa, akamwambia wafuate. Haleluya! Tulipochukua hatua hiyo, tukamwambia asisaini kwanza, tunaanza na kuomba. Haleluya! Tukazunguka, tulipozunguka tukakamatana, tumesema tuletee Naivera. Haya mazingira serikali haina majibu yake, wataalamu wa afya wa Uarabuni hawana majibu yake, hospitali ya Madrasat na ya Apollo zilizopo India ambazo ni bingwa hazina majibu yake, ila tuletee Naivera. Tukaomba, tukaomba kule, akaamua akasaini kwamba sasa anaenda kuzima. Ilipozimwa, mtu aliyezirai siku 30 hana mawasiliano, mashine nazimwa, anafumbua macho na kumsalia na kumtaja mtu kwa jina lake, fulani. Haleluya, haleluya. Kuna mazingira ambayo watu wanasema anzeni kufanya utaratibu mwingine wa usafirishaji wa mwili. Unajua usafirishaji mwili, unajua huo unavyosafirishwa hapa ni kama cargo tu, kama mizigo mingine. Kwa hiyo muda watu wakisema mazingira ya hivyo, kuna mahali pa kusema niletee Naivera, niletee Naivera, niletee Naivera. Kuna mazingira yamekukuta, usikae umejikunyata. Mungu anakuangalia, ndio mazingira ya kwako. Na nikwambie, haya mazingira mazuri tunayaenjoy sisi, yale mazingira magumu Mungu anayatamani hayo auonyeshe utukufu wake. Haleluya, haleluya. Na mara nyingi kwenye haya mazingira ambayo yalikupaswa uitishe Naivera, huwa ukishaivuka unapanda kiwango cha kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Unapanda kiwango cha kiroho. Sasa naomba watu watatu tu ambao moyoni mwao wanaguswa, wana jambo la kusema kwamba tulikutana na jambo hili. Jamani, usizungumzie mambo ilikosekana 500 ya nauli. Kulikuwa na jambo hili, tulijua hapa ilikuwa inahitaji Mungu tu, na Mungu akaonekana kwenye hicho kitu. Naomba watu watatu tu, alafu tutaendelea. So nakumbuka mambo gani? Watatu tu, kwamba kulikuwa na jambo hili. Hili jambo lilisimama, lilituhitaji Mungu tu. Naomba niwapate watu watatu wasimame. Naomba niwapate watu watatu tu wasimame.
Haleluya. Haleluya. Na mwingine basi wa kukamilisha hii sifa. Mwingine hata mmoja. Kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo. Kuna jambo. Karibu mama. Ambao mmeshafika mzirudi.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea haraka haraka. Mwaka 2017 binti yangu akuzaliwa wa pili anaitwa Hana, akiwa anaanza form 1, ghafla akazimika macho. Macho akazimika totally, yani akawa haoni kabisa. Tunafanya kumsaidia mpaka kula kaa hawezi, haoni kabisa. Tukazunguka tukaenda mpaka Dar es Salaam. Muhimbili wakahangaika, ma specialist wakapima, wakasema mama, hatuoni tatizo. Unaona? Hatuwezi mpa dawa yoyote. Rudi naye mtoto Dodoma. Basi tukagundua hapa, kwanza babaka alikuwa hapendi hata twende naye, na akasema tubaki tumuombe Mungu. Lakini nakumbuka mchungaji kwanza akatushauri akasema nendeni kwanza Mvumi. Tukaenda mpaka Mvumi, hakuna matokeo. Kwa sababu tulikuwa tumetoka na rufaa kutoka Mbeya, ikabidi twende Muhimbili. Muhimbili mabingwa kabisa, ma specialist wakasema tuwezi kumpa dawa yoyote kwa sababu hatuoni tatizo. Tukajua tunapambana na nani. Sasa hapo ndo na nukuu ya mtumishi kwamba tukasema tuletee Naivera, mimi na mume wangu. Nikamwambia mtoto wangu, nikamwambia wewe ni mkubwa. Alikuwa na miaka 13 kipindi hicho. Nikamwambia ni mkubwa, unaweza ukajisimamia. Kwa sababu nilikuwa naamka peke yangu kuomba. Nikamwambia a, wewe ni mkubwa, unaweza kujisimamia. Shetani hataki ufike mbali, una kitu kikubwa ndani yako. Nikamwambia hivyo Hana. Tukaanza tukawa tunaamka saa 8 kila siku. Tunaamka saa 8, mume wangu anaamka saa 9. Tukaendelea kuomba. Wiki mbili giza. Baada ya hapo tukashangaa mtoto ameanza kuona. Siku hiyo akaniambia mama, nauona mlango una rangi nyeupe. Siku nyingi akaniambia mama, umevaa nguo na nyekundu na nyeupe. Huyo ndio Mungu, kwa sababu wataalamu walifika mwisho, lakini Mungu alijibu. Akaendelea, ile tatizo likaisha, mara sijui kichwa kimefanyeje. Ndani ya miaka 3 mtoto anasumbuka. Tukimwambia anasimamisha shule, akasema siwezi, mimi ni mrefu mama, nitakuwa mkubwa peke yangu darasani. Akajipa imani, na mtoto alikuwa na imani kweli. Kakaka anasoma Biblia hivyo hivyo. Madaktari wanasema sasa kwa sababu macho ameanza kufunguka kidogo, mwambieni asisome kwanza. Akajipa imani akasema nipeni Biblia, akawa anasoma. Anasoma. Wenzao wanaendelea na masomo, yeye yupo nyumbani. Ilipofika form 4 akapata division 1 ya 17, ya 14, tukamshukuru Mungu sana. Kaka amefaulu vizuri somo lake la biology alipata A. Akasema mimi ni daktari, sitaki kwenda form 5 6. Na sasa mwaka huu anamaliza diploma yake ya udaktari mwezi wa 8. Bwana asifiwe sana. Sijui naweza nikaongeza ushuhuda mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa. Nilikuwa natembea, tulikuwa tunafanya mazoezi mimi na bibi yangu. Tukafika sehemu kama kichakani hivi kwenye mti, tukakutana na nyoka mkubwa alikuwa ndo amekaa pale juu ya mti. Sasa mimi ndo bibi alikuwa haoni. Nikaangalia juu ya mti nikamuona nyoka, nikamwambia bibi, ona nyoka. Akamwangalia, akamkemea nyoka, nyoka akaondoka. Alafu tukarudi nyumbani tukamwambia babu, alafu tukaenda tukala keki, alafu tukafurahi tu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa kweli nina shuhuda nyingi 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 ambazo Yesu ametenda, lakini kwa hii moja, kwa sababu ilitokea hapa ni mwaka 2022 kwamba nilikuwa mjamzito, lakini nilikuwa nahudhuria vizuri clinic, kila kitu kiko sawa, lakini imefika ile siku ya kujifungua, wanapiga ultrasound, wanasema mtoto amejiviringisha kitovu. Kwa hiyo Pengine labda tunasubiri mpaka madaktari waje kesho asubuhi, lakini usiku wake nikapata uchungu. Ila nilipiga magoti chini mpaka manesi wanakuja pale kunichukua, walinikuta bado nimepiga magoti chini naita Yesu. Sielewi ilikuwaje, madaktari waliwaita saa ngapi, wakasema mama nyanyuka twende. Nikaenda nikaambatana nao, wakasema huyu kwanza tumemchelewesha sana, na mtoto alikuwa tayari ameshajisaidia tumboni. Kwa hali yoyote hiyo, kwa hali ya kawaida haikuwa rahisi mtoto kuweza kusurvive. Lakini yule mtoto alizaliwa mwenyewe. Kwa kweli siwezi kusema ilikuwaje, nikaishia tu kumpa sifa na utukufu Bwana Yesu. Lakini shuhuda ni nyingi sana, kwa hii moja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu. Nina mambo mengi lakini nina moja ambalo nitamshukuru Mungu. Nakumbuka ilikuwa 2023 mwezi wa 12 tukiwa hapa hapa Chang'ombe. Nakumbuka siku hiyo jioni mume wangu hali ilianza ghafla tu kuumwa, yani nimepika chakula akasema mimi sijisikii vizuri, naomba nikorogee uji. Nimekoroga uji, najaribu kumpa uji, akaanza kutapika. Ghafla nashangaa tunamtoa nje kidogo, mtu anaanza kukoroma. Yaani hali ya mauti ambayo kabisa ilikuwa imeshaanza kujidhihirisha. Nikaanza kukemea kwa jina la Yesu hali ya mauti, nikaanza kuvunja. Naomba nikatishe. Kajaribu kupigwa, nikapigwa sana vita kwamba sitaki maombi. Unajua watoto wa mama mdogo. Kapigwa vita sana, hatutaki maombi, subirini mtampeleka kanisani. Lakini baadaye ninamshukuru Mungu kwamba kulikucha asubuhi. Nakumbuka nilimpigia baba simu. Akasema kwa nini usimpeleke hospitali? Tukampeleka, lakini kabla sijampeleka hospitali nikiwa namuandaa, cha ajabu namuandaa mtu anaanguka chini anatoa macho. Kaendelea kuvunja ile hali. Tunafika hospitali wanapiga anachukuliwa vipimo, kitu ambacho nilishangaa kwamba huyu mtu aliwezaje kuishi kwa wakati ule mpaka muda ule kwa hali ya kawaida, yani ingekuwa ni ngumu. Wanapima wanasema damu ana 3, pressure ana 30, halafu maji hakuna mwilini. Kwa hali ya kibinadamu ilikuwa ni ngumu, lakini ninamshukuru Mungu alisimama kuja kupiga kuchukua damu. Majibu ya daktari aliyokuja kuyatoa akasema figo moja ina shida lakini kidogo sana. Kwa akili ya kibinadamu nilichanganyikiwa. Daktari akaniambia mbona mama umeshtuka sana? Nikamwambia hapana daktari, usihofu. Akasema lakini usijali, tutaenda kumpiga ultrasound tuangalie. Kweli ninachomuinua Mungu kwamba baada ya kwenda kupiga ultrasound mara mbili kote, figo zikaonekana ni nzima, hana tatizo lolote. Kwa hiyo ili neno ambalo tunajifunza ni ushuhuda kamili, ni vitu ambavyo vimefanyika na vinaendelea kufanyika. Yapo mengi ambayo Mungu amefanya, na ndio maana kuna siku nilisimama nikasema nina ushuhuda mkubwa, sitaweza kuusema wote kwa pamoja, lakini ninapopata nafasi nitausema. Mungu awabariki.
Haleluya, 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 haleluya. Tumesikia kwa wenzetu watatu wanne, ili tutie nguvu. Amina. Huo wakati unasikia ushuhuda ni wakati imani inajengeka kule ndani. Tayari Sauli alikuwa amempuuzia sana Daudi, yaani amempuuzia huyu kijana mdogo, mtu mzuri huyu. Ushuhuda kwamba mimi nilimshika simba nikamchana hivi makano yake, nilipotokea nikamshika. Hizo shuhuda hizo zikamfanya Sauli amini huyu kijana anaweza. Haleluya, haleluya. Sisi kwenye haya maisha yetu sio siku zote tutakuwa tunatambalale. Kuna wakati kama wanadamu Na Mungu yupo kabisa, ila utakutana na mazingira. Hayo mazingira ukisema ukae ulie, hautakosa mbinguni, lakini shetani atakunyanyasa kweli kweli. Jamani, tunaelewana? Tutakapokutana na mazingira ambao wengine sasa hivi tunazungumza, kuna mtu, kuna maeneo unapita kwenye moto kweli kweli, na ndio maana tuko hapa. Pamoja na mengine yote, sehemu ya kwanza tutaomba ili mazingira yaliyokuzidi tutayakutanisha na nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Na hiyo ndo wakati wa kusema niletee, niletee Naivera. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nasimama hivi nikiwa nina afya. Nilipata shambulio kubwa la afya mwaka 2007. Lilitaka liniondoe kwenye ujasiri, lilitaka liniondoe kwenye ujasiri wa mambo ya imani. Nilipata shambulio moja la ajabu wakati mvua inanyesha nyingi, nakimbia mvuani, nikasikia kama imepiga radi shwa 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 kwenye mwili wote. Tangu siku hiyo nikajishika hivi moyo, shida ya moyo ikaanzia hapo. Na ndoto zote zinazokuja, naona tumejipanga kwenye foleni, tupo Muhimbili, tunamaliza taratibu za mwisho kupelekwa India. Yaani vyote mahubiri yote ya shetani ameyapanga sasa vizuri. Jamani, tuko pamoja? Naenda natoa maelezo yangu kwa madaktari, wanaeleza, wanafikiria, wanafanyaje. Yaani wanasema hiyo ilikuwa imekusudiwa kuanzia hapo, na ilikuwa ndio ya kudumu, ilikuja ili iwe ya kudumu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ilianzaanzaje? Nikwambia nilikuwa nakimbia kwenye mvua. Sijui kama ilipiga radi au ni kitu gani, lakini kama shoti ya umeme, ila iliwahi kwenye moyo, nikajikamatia hivi na ndio ikawa hapo hapo. Sasa nilikuwa nikienda hata sehemu naambia hebu chukua maiki ataimba. Mimi nikitaka kuimba naona kwenye moyo, ni kwenye moyo, ni kwenye moyo. Kila kitu yani kilitengenezwa kitu ambacho ni shambulio la wazi. Kama nisingeitisha Naivera, ilikuwa ni kitu cha kudumu nacho cha maisha yote. Jamani, tuko pamoja? Sasa ikawa yale ambayo nilikuwa nasimuliwa na watu wazima huko, ganzi zinakamata toka kwenye vidole vya miguuni inaunganisha mpaka shida ni kwenye moyo. Kwa katikati ya kuongea unaona mtu nimejishika kimya. Aila chanzo chake ni ghafla ghafla tu. Na kuna mambo shetani atayaleta ghafla ghafla tu, ukiyashikilia yatakutesa kabisa. Kwa miezi karibia sita. Karibia sita, shida ni moyo, ni moyo, ni moyo, ni moyo, ni moyo, ni moyo. Unajua kuna muda Mungu nimesema tunusuriki. Mungu aliniponya. Kule kuponya kunakuwa ni permanent, ya kudumu kiasi kwamba mpaka sikumbuki. Kuna muda hata nasahau moyo uko upande gani. Kitabu cha Mhubiri kinasema moyo wa mwovu unakuwa upande wa kushoto, ila mwenye haki unakuwa upande gani? Sasa imeenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, tumeenda kwenye kambi la Kasfeta, mkesha wa usiku, na nianze kuimba kwa furaha na kumbushwa shida ni moyo. Ghafla mtu nimekuwa mpole najikunyata. Hivi inakuwa mpaka lini? Watu wa Mungu, neno la Mungu liko hai. Amen. Neno la Mungu liko hai. Liko hai. Waebrania 4:12. Nilipata neno moja tu, yani neno moja tu, nikaitisha niletee Naivera. Amen. Nilienda kanisani mimi mwenyewe peke yangu saa 1 jioni Jumapili. Baada ya kujua kumbe unaweza ukaitisha Naivera, hilo jambo lako ukalikutanisha na Mungu. Unajua naweza nisifanywe miujiza mingi, ila sitakuja kurudigi nyuma kwa sababu tu Mungu ashanifanyia mara moja, sihitaji hata uthibitisho mwingine. Najua yupo. Haleluya. Ninajua yupo. Nilianza na muda umeitisha Naivera au inajibu lolote kwamba Mungu kama mapenzi yako yalivyo kwenye hivi chochote, kwenye kuitisha Naivera kwamba hapa jibu ni hili moja, ninatoka. Ni imani ni kutoka. Haleluya. Tena sio kwamba tutakuja kuendelea kuomba na kesho ila kwa jambo hilo tunatoka. Daudi aliondoka pale baada ya kuitisha Naivera akiwa anajua anarudi na familia yake ikiwa haijapata madhara yoyote. Haleluya. Nilienda mbele kabisa kwenye madhabahu, nikaweka mkono eneo la moyo, ninatembea nikiwa najua kwamba hapa leo Ndio tunamalizana na hii safari ya shida ya moyo. Baada ya miezi 6, tunaelewana watu wa Mungu? Nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba. Sijajielekeza kwenye kitu kingine. Imani yangu ilipanda nilipoona maumivu. Kwa sababu nimeanza kuomba, yale maumivu yote akajikusanya yote, nikaanza kuyasikia. Ibada nzima ya mchana hayakuwepo, ila nilipoanza kuomba kwa ajili ya jambo hilo yakajikusanya yakajileta. Sasa nijue yapo, si hayabahatishi. Muda naanza kuomba kwamba moyo, moyo, moyo. Yale maombi yangu ya kuitisha Naivera, maumivu ya moyo yakahama, yakatoka hapa, yakahamia hapa. Nguvu iliyonijia baada ya kugundua maumivu yamehamia sehemu nyingine. Yaani moyo umekaa, kumekuwa kwepesi, ila maumivu yametoka yamekuja kwa huku. Nikasema basi. Na hayo hayakunitokea nikiwa naishi maisha labda kwamba maisha tu mabaya mabaya. Yaani jamani, maisha yenyewe hapo ni ya utumishi tu, tunafurahia ibada tu. Yaani mpaka mikesha tunaona haitoshi. Tunakesha Jumanne peke yetu, tunakesha Jumatano, mkesha sio nini, tunakesha Alhamisi na Ijumaa pia tunakuja. Tunakesha mpaka asubuhi na shughuli zingine zinaendelea kama kawaida kwenye hali nzuri hiyo ya huduma hivyo, na hiyo shida imekuja. Tunaelewa na watu wa Mungu eh? Maana unaweza ukakaa na maisha ya kiroho, yani kiroho umebweteka kiasi kwamba mpaka unakuja kushtuka hivi, yani shetani alishakukalia sehemu nyingi mno. Mtu wa Mungu usibweteke kiroho. Amen. Baki umebakia huko macho kabisa, umebakia huko macho. Usikae mpaka shetani amekurundikia na hiki ukakipokea. Hii ni cha kwangu, akakuwepo na kingine ukakipokea. Usizubae kiroho. Amen. Haleluya. Nilipoona maumivu yamehamia huku, nguvu iliyokuja ya kuomba ikabadilika. Nikaona nimepokea nguvu zaidi. Niliongeza nguvu ya kuomba. Sikuishia. Unajua kuna wakati mwingine usiishie nusu. Omba kabisa mpaka uone imetokea. Amen. Amen. Na kama unaliombea jambo ukaona limetikisika kidogo, jua umeligusa. Koleza. Amen. Kuna mtu ambaye anasumbua sana sana sana, baada ya kuomba unaona amebadilisha usemi, maana ulichoomba kimegusa. Kwa hiyo hauachi, unashikilia kwa nguvu zaidi. Maumivu yalikuwa yapo hapa, nikaongeza nguvu ya kuomba na sauti, maumivu yakawa yanaondoka na yasikia yanaondoka kwa njia ya mdomoni hivi, na ndio imeishiaga hapo. Miaka 18 sasa, hakuna chochote cha dalili tena ya ugonjwa wa chochote hakipo tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Na baada ya hapo nilikuwa nikisikia mtu ana shida inayofanania na hivyo, imani yangu ikawa kubwa. Nikaenda kujaribisha hiyo imani kwa nesi. Nimekuta nesi ana documents, na yeye ni nesi, ila yuko ana tundu kwenye moyo, kwa hiyo yupo kwenye utaratibu wa kwenda kupata matibabu nje ya nchi. Sasa ile imani yangu ile ile nikasema hili tunaomba hili. Funga macho tuombe. Nikawa naomba kwa kuamini kama vile mimi nimemaliza kuomba, nesi anasema nimesikia kama ubaridi umepita hivi, ila naona kabisa nimepona. Ndaenda kupata vipimo, lakini nasikia nimepona. Haleluya, haleluya. Sema tena, niletee Naivera, niletee Naivera. Kama kuna mambo yametukamata, yametushinda, hatutayaacha. Hatutakaa na huo udhaifu wenyewe wowote. Tunaitisha Naivera kumruhusu Mungu aingilie kati. Haya tamshinda Mungu, haya hayawezi kumshinda Mungu. Haya shida tulizo nazo hazimshindi Mungu. Hatuna shida kubwa zinazoweza kumshinda Mungu, hazimshindi Mungu. Haleluya, haleluya. Tutaomba, tutaomba, tukihisi bado bado ipo, tunaomba mpaka tuone jambo limetokea. Haleluya, haleluya. Kama kuna mambo Daudi, kuna misemo mingine Bwana nilikuwa naipenda sana. Akasema mataifa yamenizunguka, naam walinizunguka kama nyuki, kwa jina la Bwana niliwakatilia mbali. Kama kuna mambo yametuzunguka, yametufanya tusikie kulemewa, usiku wa leo tutaondoka hapa tukiwa ni wepesi. Kuna maandiko tuliwaachia sana, tunayatumia kwenye mikutano, njoni kwangu ninyi nyote, njoni kwangu ninyi nyote. Yaani Mathayo 11:28 tumewarushia tu kule wengine. Yaliyotukalia sisi kama mizigo, yuko Mungu mchukua mizigo. Zaburi 68:19 anasema na ahimidiwe Mungu siku kwa siku atuchukuliaye mzigo wote. Kama kuna mzigo Usiku wa leo ni zamu yetu sisi Mungu kututua mzigo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kile kilichokaa kwa muda mrefu kikang'ang'ania, tukazani kitakuwa ni cha kudumu, usiku wa leo tunakiacha kwa Bwana. Haleluya. Hatutaubeba tena huo mzigo, hatutaubeba tena huo mzigo. Na kuomba usimame pale ulipo, na kuomba usimame pale ulipo. Nguvu za Mungu ni halisi sana. Iwe ni wewe au yupo mtu mwingine anayekuhusu hayuko hapa, tutaunganisha kama waya wa umeme tu. Kama umeme wanaweza kaufua kwenye bwawa la nyumba ya Mungu, bwawa la Hale, Kidatu, huo umeme huo unaenda kutumika mwisho wa nchi kule mbali. Je, Mungu wetu? Haleluya. Je, Mungu wetu? Kama unakaa na kasim card, kasim card kadogo kachipu unaweka kwenye simu, mtu yuko Marekani anakupigia simu yako inaita kwenye pochi. Hao ni wanadamu. Je, Mungu wetu? Haleluya. Tutakwenda kufanya matamko ya kiuponyaji, alafu nguvu za Mungu kama umeme zitaenda kupenya, zitajiunganisha na ile shida. Haleluya, haleluya. Yaani muda tunaondoka hapa na hata watakaobaki tusikie ule wepesi, tumetegemezwa na roho ya wepesi toka mbinguni. Haleluya. Kile kitu ambacho kilikuwa kimebaki, tutakapokuwa tunaomba hapa, utakuwa unakitaja kigongane na nguvu za Mungu, tuone kama kitastahimili. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliokuja kwenye mkesha huu, kama kuna mahali unajua kabisa ulikamatwa, iwe ni ugonjwa, iwe ni shida imekuwa ambayo imekunyima uhuru kama mwabudu halisi, wewe utakuwa wa kwanza, utapita mbele. Wachungaji watakapokuwekea mkono, itakuwa nguvu za Mungu utazisikia zimeshuka, zinakuja kushindana. Haleluya. Nguvu za Mungu zinakuja kushindana na hiyo hali ambayo ilikuwa inakushinda wewe, alafu haitabaki tena. Haleluya, haleluya. Ninaomba mtu ambaye una ugonjwa wa kudumu, umekuwa nao muda mrefu, wala usione shaka. Hii ndio nafasi Mungu amekupa. Hii ndio nafasi Mungu amekupa. Usiku wa leo ni muda wa kuvua. Amen. Ni muda wa kufanyaje? Wa kuvua. Wa kuvua. Mimi yani ninaamini kabisa, afu nguvu tayari ziko hapa. Nguvu ziko hapa tayari. Unabakiwaje na huo mzigo? Haleluya. Haleluya. Hebu mletee Yesu. Hebu mletee Yesu. Afu tuone Mungu anafanya kitu gani. Kama kipo, hebu mkilete kwa Yesu. Kilete kwa Yesu. Kama sio wewe, kuna uliyemwacha huko, uje kwa niaba yake. Tutakapokugusa wewe, tutatuma huo ujumbe wenye nguvu, utaenda kumuinua kule. Haleluya. Haleluya. Tutapokuruhusu kuanza kuombea mambo yetu ya leo, ya ibada zetu, siku ya wamama, wewe kuna msaada wa Mungu umekwisha kukujia. Haleluya. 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 Wewe ambaye upo kuna maumivu unayasikia kabisa sasa, utashika pale pale kwenye maumivu yako. Hayo unayavua hapa kwenye madhabahu ya Mungu, hautaondoka nayo. Hautaondoka nayo. Karibu Mchungaji Kevin. Taomba utakuwa unaomba kwenye microphone. Mama wachungaji pale mlipo na wachungaji wengine, mtu mmoja mmoja wamewekewa mkono. Hizi nguvu hazitamwacha mtu hapa.
Tumwamini Mungu pamoja na neno lake ambalo amesema jioni ya leo. Hakika bali hizi ni za kweli na Mungu anaweza kufanya kitu wakati huu. Kwa imani weka mikono yako sasa miwili kifuani mwako, na wachungaji watakuwa wakipita wakiweka mkono wakati tunaomba. Mungu wetu uliye hai, Wakati huu ndio ule wakati ambao Daudi akasema nileteeni naivera. Tunajua Bwana moja kwa moja alitamani kukaa kwenye nafasi ya kuhani, na kuhani alikuwa akiunganisha, akipatanisha watu na Mungu. Naye aliposimama kwa imani akasema nileteni naivera, ili apate kibali cha kusimama katika nafasi ya kuhani, hata kukuita msaada wako e Bwana. Na kwa imani kupitia yale maombi usiku ule, kupitia maombi saa ile, akiwa mbele yake lipo jambo kubwa lililomhuzunisha. Biblia inasema Bwana ukamsikia na Bwana ukamwambia wafuatie, nao utapokonya na kurudisha kila kitu. Jioni ya leo na saa hii tena Bwana, kwa imani watoto wako wameweka mikono yao katika vifua, tukiamini muujiza mkubwa unakwenda kutokea usiku wa leo katika jina la Yesu. Biblia neno lako inasema ndipo Daudi akaondoka pamoja na askari 400 akaanza kuwafuata Waamaleki, nao waliko fika njiani wengine walizimia askari 200 akawaacha, lakini akasonga mbele hata akawakuta na akapokonya kila kitu. Usiku wa leo tunakataa kila mateso katika mgongo, mateso katika damu. Wapo wanateswa na vifungo katika damu zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usiku wa leo tunatamka kwa imani, ikiwa aliyesimama hapa anawakilisha ndugu yake, hakuna umbali katika maombi. Tunatamka kwa jina la Yesu, ikiwa kuna mateso ya uvimbe, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa kuwa tumebeba naivera, tunatafuta kibali kwako, nasi tumepata kibali. Tunakuuliza Bwana usiku wa leo, kwa habari ya uvimbe katika jina la Yesu, kwa habari ya vichomi, kwa habari ya mateso katika miili yetu, kwa habari ya ufahamu karapayata, katika jina la Yesu, mateso katika fahamu zetu, mateso katika viungo vya miili yetu, mateso katika afya yetu, mateso katika uchumi, mateso katika familia, mateso na maumivu katika ndoa, karapayata. Tunakuamini Bwana usiku wa leo, watoto wako kwa imani wamesogea hapa mbele, si kwa bahati mbaya, wanayo imani kubwa, wanayo imani kubwa. Unasema katika Yakobo, yeye ambaye hawezi na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Yesu Kristo aliye hai, jioni ya leo ni jioni ya kukutana na muujiza wa Bwana kupitia maombi haya. Bwana, hatujaweka mikono vifuani kwa bahati mbaya. Ipo neema ya Bwana, ipo neema ya Bwana, ipo neema ya Bwana, ipo neema ya Bwana, ipo neema ya Bwana iponyayo, inayoweza kutuponya. Ipo neema ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana. Yesu anauliza makutano, nguvu zimenitoka. Wanasema, e Bwana, angalia makutano haya wasiweze kukugusa. Lakini Biblia inasema, Yesu anasema kuna nguvu imenitoka katika jina la Yesu. Usiku wa leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu ya Bwana ikuguse, nguvu ya Bwana ikuguse. Wengine waguswe kama umeme, wengine waguswe kama umeme katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu anasema nguvu zimenitoka, nguvu zimenitoka, nguvu zimenitoka. Nguvu zile zikakutana na mwanamke aliyekuwa akivuja damu miaka 12. Inawezekana umesimama mahali hapa na shida yako ni ya muda mrefu. Ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana, ipo nguvu ya Bwana. Repeketenama rashakatata, sura ya 6 ya Luka, Biblia inasema kuanzia mstari wa 9 akashuka na wanafunzi wake tawe msambalale na makutano mengi wakaenda kumsikiliza Yesu. Na Yesu alipowaona, Biblia inasema mstari wa 19, nguvu zikawa zikimtoka Yesu zinawaponya wote waliofunguliwa na mapepo wakafunguliwa. Jioni ya leo naita hiyo nguvu katika jina la Yesu. Ipo nguvu ya Bwana itoke kwa ajili yako, iachiliwe kwa ajili yako, iachiliwe kwa ajili ya watoto wako, iachiliwe kwa ajili ya mume wako, iachiliwe kwa ajili ya mke wako, iachiliwe kwa ajili ya uchumi wako, iachiliwe kwa ajili ya maendeleo yako, iachiliwe kwa ajili ya huduma yako. Kwa jina la Yesu tunaitisha naivera, tunachukua kibali kwa Bwana, yeye anaachilia nguvu, na yeye anaachilia nguvu ya kuponya usiku wa leo. Rapa yaka yatanabasa. Hakuna la kumshinda Bwana, hakuna la kumshinda Bwana usiku wa leo, hakuna la kumshinda Bwana usiku wa leo, hakuna la kumshinda Bwana. Hii wiki, siku hii ya wanawake, wiki ya wanawake, ikaache alama kwenye afya yako, ikaache alama kwenye uchumi wako, ikaache alama kwa ndugu zako, ya kwamba kwenye mkesha ule wa WWK Bwana aliachilia nguvu ikanifungua. Mateso ya mgongo yakakoma, mateso ya miguu yakakoma, mateso ya kiuno yakakoma, mateso ya kichwa yakakoma, mateso ya kila namna yamekoma. Yesu aliachilia nguvu zake, na kila aliyeguswa na nguvu ya Bwana hakubaki kama alivyo, alipokea badiliko. Nasi kwa imani ya pamoja tunajua Bwana ametutendea katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukacheki mateso, unaweza kucheki maumivu mahali yalipokuwepo na namna Bwana amefanya muujiza jioni ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Rapashaka ya tanamasa.
Tunaenda kumaliza maombi haya. Ukisoma ile sura mistari ya mbele sana, utakuta Daudi, Biblia inamtamka anasema akarejesha vyote na wake zake wawili.
Rapashaka ya tanamasa. Tunaenda kumaliza maombi haya. Ukisoma ile sura mistari ya mbele sana utakuta Daudi, Biblia inamtamka anasema akarejesha.
Tunaenda kuomba roho ya urejesho kwa idara ya WWK. Mungu akarejeshe vile kalamu na vitabu ndani ya idara hii ya wanawake.
Tunaenda kumaliza maombi haya na wake zake. Ukisoma ile sura mistari ya mbele sana utakuta Daudi inamtamka
Mungu akarejeshe uhai tena, kwa kuwa majira tuliyo nayo ndio majira ya kulala, ni majira ya kuamka katika jina la Yesu.
tunaenda kumaliza maombi haya.
Wakati huu tunaenda kuomba urejesho, roho ya urejesho ikatulie, ikakae
Wakati huu tunaenda kuomba urejesho, roho ya urejesho ikatulie, ikakae juu ya idara hii, wanawake, wazee kwa
Vijana wakaamke kwa habari ya kuitumikia shauri la Bwana, na kila adui chochote alichokipanda kwa wanawake, chochote alichokusudia kuleta mafarakano, matengano, kutokuelewana katika idara hii, tunarejesha amani, tunarejesha ushirika, tunarejesha upendo, ushikamano, kujitoa na kujitolea. Sasa ninaomba ubadilishe mkao wako kidogo wa namna ya kuomba, kwa sababu hili tena si la kwako binafsi, ni la idara. Anza kukaa askari, unaweza ukafanya movement sasa. Tunaenda kuomba roho ya urejesho ndani ya idara hii. Wewe Bwana, Daudi alipoitisha Naivera akakuwapatia maadui na Mungu ukamfanikisha. Nami ninaomba kwa ajili ya idara hii ya wanawake wa Upendo Revival Christian Center, kama vile Daudi alivyoweza kurejesha kila kitu, akarejesha kila kitu. Biblia inasema na wake zake wawili, hata watoto akarejesha, hata vijana wakarudi, na kila kitu. Ninatamka kwa ajili ya idara ya wanawake watumishi wa Kristo, tunarejesha kila kitu alichobeba Mwamaleki katika jina la Yesu. Ninaomba mwanamke mmoja ajikaze wakati huu, atamke urejesho wa imani katika jina la Yesu, urejesho katika maombi, urejesho katika neno, urejesho wa ibada, urejesho katika kumtumikia Bwana, urejesho tena. Bwana anaposema na sisi anatarajia mwitikio, na mwitikio ndio huo. Tunarudi tena kwa nguvu ya katika idara yetu ya kumtumikia Bwana, ya kumtumikia Bwana. Daudi aliyerejesha vyote kwa msaada wa Bwana, tunajua ni maombi peke yake yanaweza kurejesha kila kilichoibiwa. Rapayata. Bwana uliye hai, kumbuka idara hii, rejesha. Ninatamka urejesho jioni leo, ninatamka urejesho katika idara hii, urejesho wa karama na vipawa, urejesho wa karama na vipawa. Wako wapi wanawake waongozao? Wako wapi jioni ya leo? Rapayatataya reketemosata ripayatatanamo rekesheketenemo. Ipo neema usiku wa leo, ipo neema usiku wa leo mwanamke, wanawake watumishi wa Kristo, ipo neema ya Bwana. Yesu yupo katikati yetu. Rapayataya reketemanaba rapatatata, urejesho wa karama, urejesho wa vipawa, urejesho wa tunda la Roho ndani ya wanawake wazuri wa Upendo Revival Christian Center, urejesho wa tunda, urejesho wa tunda la Roho, urejesho wa tunda la Roho, urejesho wa tunda la Roho. Rapa, rapata, reketepa, raketekema, rapayata, urejesho wa umoja, urejesho wa upendo, urejesho wa ushirikiano, urejesho wa mapendo. Rapayataba, reketemanaba. Yesu, rejesha idara hii, irejeshe katika nguvu zake, irejeshe katika uweza wake. Bwana, Bwana, tunajipima tunapungua, tunajipima tunapungua, tunakutaka Bwana kwa ajili ya idara hii tena. Bwana, ukauishe idara hii, ukaisimamishe idara hii katika jina la Yesu. Usiku wa leo.
Kila mlango adui anatumia kudhoofisha idara hii, kwa jina la Yesu tunafunga, kwa jina la Yesu tunafunga kila mlango adui anatumia kudhoofisha idara hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, tunarejesha maombi na nguvu, tunarejesha karama za Bwana, tunarejesha vipawa, tunarejesha uwezo wa Bwana ndani ya idara hii. Mungu kainue idara hii, Mungu kaifanikishe idara hii. Bwana usiiache, Bwana usiiache. Kwa uweza wako unamwambia Gideoni, wewe sio mtu masikini, hata kama familia yako masikini, nikiwa pamoja na wewe utawapiga maadui kama mtu mmoja. Usiku wa leo Bwana ukatembee na WWK sawa sawa na mahubiri ya wiki hii, uwepo wako ukawe na idara hii, wakasukume na kuwapiga maadui katika jina la Yesu aliye hai. Urejesho, urejesho, urejesho wa uhai wa kiroho, urejesho wa uhai wa mabinti, wanawake watakaosimama kama Petro anasema, watakaowatia akili wanawake vijana. Tunataka uamsho wa namna hiyo, wanawake wazee wakaamke kuwatia akili wanawake vijana, wanaume vivyo hivyo. Bwana, ninaomba uamsho na urejesho tena kwa idara hii, kutenda matendo ya kwanza, kutenda matendo ya kwanza katika jina la Yesu aliye hai, kwa kuwa wewe ni Bwana. Na Biblia inasema Daudi akarudi. Napenda moyo wa Daudi alipoteka akarudi nyumbani na kila kitu. Hebu wakati huu tunapomaliza ombi hili, tunamshukuru Mungu kwamba Bwana amerejesha, Bwana amerejesha, Bwana amerejesha kwa imani. Bwana amerejesha usiku wa leo, Bwana amerejesha usiku wa leo, Bwana amerejesha usiku wa leo, Bwana amerejesha, amerejesha afya zetu, amerejesha uchumi wetu, amerejesha imani, anarejesha karama na vipawa katika jina la Yesu aliye hai. Yesu, pokea sifa na utukufu milele hata milele yote. Nasi kwa imani tunakushangilia Bwana, tukiamini yote tuliyoyaomba tumeyapokea na yamekuwa ya kwetu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wapendwa, Yesu anaweza. Haleluya, haleluya. Yesu, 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 Yesu. Asante Bwana Yesu kwa urejesho. Yesu, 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 Yesu. Asante Bwana Yesu kwa urejesho. Yesu, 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 Yesu. Asante Bwana Yesu kwa urejesho. Yesu,